Nimeshindwa na watoto wadogo wadogo sana. Leo hii ninapatwa na maumivu ya mguu. Hapana, hii si kweli. Naumia sana na sijui ni kwa nini yule mzee amenifanya hivi. Kwa nini? Ni kitu gani nitafanya? Hivi kwani hamnioni mizimu?
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Usishangae, usishangae hata kidogo. Uko na siku nyingi sana ambazo hujatoa kafara, na nakuona unahurumia sana watu wewe. Mtu yeyote atakaye kukosea hautaki kumpa adhabu, unataka kumwaga damu. Kwa hiyo basi, kuanzia leo hii inabidi ubadilishe muonekano, kuanza na hayo mavazi uliyovaa. Pili, haupaswi kumhurumia mtu. Tumeelewana?
Mwanangu, kuna kitu nimewaza sasa, bila kupoteza muda, acha mimi niwahi mahali, nikirudi nitakuelezea zaidi.
Ni sawa, mimi niko hapa.
Ni sawa.
Shangazi, kaa makini.
Aha. Ni sawa mwanangu.
Shangazi, kitu gani ambacho kimefanya mpaka naondoka na asubuhi hii? Sawa, nataka makini, haina shida.
Amkeni, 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 watu wa mizimu, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Watu waje hapa, watu waje hapa, niwatengezee kazi, kumekucha. Kunao maadui, mi ndo mzee mwenyewe, mzee Gogo. Amkeni watu wa mizimu, Kakaya, watu wa mizimu, Ribe, amkeni. Hii ndo mida ya kazi, tumeenda kuanza kazi. Amkeni. Haya, kazi ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Karibuni, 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 karibuni. Tumeenda kufungua kazi. Karibuni, tokelezee. Njoni, njoni, njoni kwa wingi, tokelezee, kazi ndiyo hii. Haya, naona sasa imeanza kukamilika.
Hodi, hodi, hodi.
Karibu, karibu Mama Siri, karibu Mama Siri. Mbona siku zote ulikuwa huji, ulikuwa uko wapi? Ndio mpaka saa hii mambo yamekuwa makubwa, ndio naanza kuja. Hebu jieleze, mbona siku zote ulikuwa huko? Mbona nilikuwa sikuoni hapa kilingeni kwangu? Sema shida yako.
Mbona nilikuwa sikuoni hapa Kilingeni? Ama umepata mkuu mwingine?
Samahani mkuu, nilikuwa na matatizo kidogo, lakini hata hivyo nimekuja ili tuyajenge zaidi.
Sawa.
Hivi mganga, unajua jana nilivyotoka hapa kasema acha nivute vute miguu kidogo. Sasa njiani nilikuwa na panga langu. Kufika pale ukipandisha hivi hata si mlima maana mahali tu flat, kakutana na huyu mama Siri huyu. Anaanza kunisalimia venye yuko na shobo. Ambia we mama, sizihitaji hizo salamu zako. Mama ananipandishia hasira, nikasema kwa kuwa huyu mama ametolewa kichwa kichwa kabla ya ridhaa yetu, acha tu nimuue, sababu hata akifa atakuwa hajasaidia chochote kwenye dunia na wala atakuwa hajapunguza chochote. Mganga kuinua hiyo panga tu hivi, yayu panga sina, anayo yeye. Sasa nikajiuliza amepata wapi uwezo wa kuchukua hii panga yangu huyu? Nakwambia mganga, niliingiwa na Roho Mtakatifu nikamfanyia maombi. He, huwezi amini. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya.
Sasa ulikuwa ushamwamini sasa, kwa maana unakiona hii kijiji sasa ni kama mchezo unaendelea, kila mtu ni mchawi.
Kwanza yule mama lawama yule.
Unajua tutabidi tufanye jambo, kwa sababu kuna mzee hapo mtaa wa pili anajiita mzee Gogo, huyo mzee Gogo ambaye ni mganga hapo mtaa wa pili, kwa sababu basi huyo anaweza tibia kila kitu, maana ni mganga ambaye anaheshimika hapo, kubwa wa kubwa huyo.
Huyo mganga unamfahamu?
Simfahamu, ila tu nimefaa kuelekezwa.
Sasa kama unamfahamu, si tuende leo?
Nakwambia simfahamu. Hata sasa hivi unaweza enda ukaenda kuta maji tu ukaanza kuogelea hapo.
Hivi unajua ule msemo wanasema ukichelewa chelewa utakuta mwana si wako?
Oh, basi sawa, itabidi tutembee tembee tulizie mpaka tufike.
Hayo ndo mambo yenyewe sasa.
Basi sawa.
Karibu mzee, hayo maneno yako na matatizo yako ni gani? Nijue.
Tatizo ni kama yafuatavyo mkuu.
Tatizo gani? Endelea.
Kuna mzee anaitwa Mzee Kamba. Alinichukua huyo mzee kisa anataka yule kijana wangu amtoe kafara ama amweke msukule. Akaenda akaniweka kwa mti. Nikakaa kwa mti. Lakini kakaangu akanisaidia. Akaja akanitoa, ndio maana umeniona nimerudi. Huo muda wote nilikuwa kwa mti. Sasa huyo mzee Kamba, ninachotaka nataka uniongeze nguvu.
niweze kumdhibiti huyo mzee Kamba, nilipize kisasi.
Hayo ni mambo madogo. Umefika kwa mzee Gogo mwenyewe. Hakuna kinachoshindikana katika himaya hii.
Tawire mkuu.
Haya.
Na kingine, kuna chungu nilichopewa na kakaangu.
Ehe.
Niliambiwa nitakachotaka niongee na kile chungu.
Ehe.
Lakini sasa kile chungu mzee Kamba huenda akakijua kama niko nacho. Na akikijua nitakuwa matatizoni zaidi.
Sasa
hilo nalo nataka msaada hivyo hivyo.
Hata we mwenyewe huwezi ikakusaidia, ni mpaka kile chungu upate karamu zaidi. Tuanze kupata damu ya mtu kwanza ambaye anastahili kuwa kwa hiki chungu, ndio mpaka sasa upate nguvu za kuweza kutumia kile chungu. Bila hivyo huwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo nifanyeje mkuu?
Tuletee mwanadamu tupate karamu, tuweke damu kwenye chungu chetu, ndipo sasa tupate nguvu ya kutosha kudhibiti yule mzee Kamba.
Na huyo mtu nitampataje mkuu?
Sasa inatakikana upate mtu wa karibu zaidi, kama ni mtoto wako, kama ni nani wako, bora awe mtu wa zaidi karibu na wewe.
Sawa, nimekuelewa. Nitajua ni nini cha kufanya. Nakutakia siku njema.
Pia wewe. Ni mtu mzuri sana na ni mtu wangu wa karibu zaidi. Nitamsaidia mpaka dakika ya mwisho. Siwezi kubali aangamie mpaka dakika za mwisho. Nitakuwa naye bega kwa bega.
Maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona
Charles! Charles!
Ah, umerudi?
Umerudi. Kwani ulikuwa umelala?
Bwana nimejituliza tu shangazi.
Oh. Jambo letu mwanangu tumefanikiwa. Nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu nikaangalie kama ataweza kunikopesha pesa, lakini hakusita naye. Ameniambia maneno ulioniambia, usiwe na shaka rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Akatoka zake kidogo, kurudi akanipatia kiasi cha pesa chenye nilikuwa nahitaji. Si ni jambo la kumshukuru Mungu mwanangu hilo. Usiseme labda shangaza alikuwa ameenda wapi hajaniambia. Hakukuwa na baya lolote. Nilikuwa nimeenda kupata mtaji wa pesa tu kule na nikafanikiwa.
Sawa, si mbaya. Ah, ni sawa basi, kama ni hivyo mambo ya pesa alikuwa ameenda kwa rafiki yako, ni sawa, haina shida.
Sawa.
Ni basi niko hapo ndani shangazi. Nilikuwa naandaa chai hapo.
Haya, sawa.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Ehe. Sasa hapo umeamua kuchagua idea nzuri kabisa. Nadhani utawapata wengi wanaompenda Mungu, na si unajua kazi yetu. Sasa nenda ukamwage damu. Nakutakia safari njema.
Nimekuita hapa mwanangu, kuna jambo nataka tuzungumze. Sasa mwanangu, umefikia umri wa kuoa. Unaonaje na wewe ukipata bibi angalau uoe?
Sawa shangazi, hilo ambalo unaongea wewe, sasa tumeongea jambo baya wala litaniudhi. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini shangazi, mimi nitatoa wapi mali za kuwa nimtolee yule bibi yangu? Mimi mwenyewe sina pesa. Hata nikaoa, nani atanisaidia? Na ni wewe na mimi hapa.
Kukutoa shaka mwanangu, hiyo si kazi kubwa. Mbona shangazi yako atapambana tu akutolea mahari? Mi mwenyewe nipo na najiweza, nitang'ang'ana kadri ya uwezo wangu nihakikishe namtolea mahari mkaza mwanangu, maana nimependezwa naye na nitakuwa na furaha pia.
Hapo ndo sasa umeniambia shangazi, nitajibidisha na mambo itakuwa sawa, usikae na hofu yoyote.
Ni sawa, mi nitakupambania. Nimekwambia toa hii hofu katika hilo mwanangu.
Sawa, nimekuelewa shangazi, nitalipambania.
Ni sawa, tena usichelewe, sitaki liwe la kucheleweshwa. Nataka ukitembea tembea zako huko, ukirudi niambie mama, mimi nimepata.
Sawa shangazi, kuna mwanamke ambaye namfukuzia, lakini nikiangalia hivi maneno itakuwa sawa. Kwa hilo shangazi tu, toa shaka, yatakuwa fresh.
Sawa basi.
Hivi mganga, mbona kuna msitu hivi na mimi toka nizaliwe sijaipitia msitu mkubwa?
Wewe twende tu, njia ni hii hii.
Nazingua bwana. Bali kwenye hatufiki.
Vipi babu, mbona kama unatujua?